Mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Daniel Levy amesisitiza ya kwamba Harry Kane anaweza kutimiza azma yake ya kushinda kombe akiwa na klabu hiyo. Hii inakuja wakati ambao mkataba wa Harry Kane ukiwa unaelekea ukingoni, huku miezi 12 pekee ikiwa imesalia mkataba wake kutamatika. Harry Kane ambaye ni mfungaji bora wa muda wote wa Tottenham aliwahi kuweka wazi nia yake ya kutamani kushinda vikombe kwenye maisha yake ya kisoka. Sasa kwenye mahojiano ambayo Daniel Levy aliyafanya na chuo kikuu cha Cambridge, Uingereza, aliweka wazi kuwa Harry Kane anaweza kabisa kushinda kombe akiwa na Spurs, lakini pia kuwa gwiji wa klabu hiyo. Ukweli ni kwamba yeye ndiye mfungaji bora wa Tottenham na anatengeneza historia. Natumainia siku moja kutakuwa na sanamu ya Harry Kane nje ya uwanja wetu. Mwaka 2008 ambayo ni miaka 15 iliyopita ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Tottenham kushinda kikombe. Carling Cup ambayo kwa sasa hufahamika kama Carabao Cup ndio kilikuwa kikombe cha mwisho kuingia kwenye kabati la klabu hiyo baada ya kuwafunga Chelsea kwa mabao 2-1. Harry Kane pia amehusishwa na kujiunga na klabu mbalimbali, Manchester United, Bayern Munich pamoja na PSG ambayo hivi karibuni walionyesha nia yao ya wazi ya kutaka kumsajili mshambuliaji huyo wa Tottenham. Swali la msingi ni kwamba mkataba wa Harry Kane ukiwa unaelekea ukingoni, je, Tottenham ni mahala sahihi kwake kusalia ili kushinda vikombe? Jumuika nasi kwenye comment section, lakini pia usiache kuifuatilia SnS.